Mwezi mmoja sasa baada ya kuondokewa na aliyekuwa mwimbaji wa kwaya Shamaliwa na kwaya Njilo, Jeremiah Ongolo. Leo tumekuja nyumbani kwake kupata maneno mawili matatu kutoka kwa familia yake iliyopo hapa nyumbani. Fuatana nami ninapokuwa naingia ndani kwa ajili ya kuonana na familia, kwa ajili ya kuongea mawili matatu juu ya maisha kwa ujumla yalivyo mpaka sasa na mambo mengine tutakayoongea siku ya leo. Ni Akaniwa 04 TV mpaka ndani kwa marehemu Jeremiah. Ingie ndani tuone nani aliyomo ili tuweze kuongea naye. Odi.
Karibu shemeji.
Asante shemeji, za hapa za nyumbani.
Nzuri, nzuri sana.
Aisee, asante.
Karibu.
Asante sana. Watazamaji wa Akaniwa 04 TV, tumefika ndani kwa marehemu Jeremiah Ongolo na tumekutana na mke wake. Tutaongea naye. Shemeji, za hapa?
Shemeji ni nzuri.
Sawa. Tuko na Akaniwa 04 TV na leo tumeamua kukutembelea hapa, na hii ni baada ya siku 30 baada ya kumpoteza mpendwa wetu Jeremiah Ongolo. Lakini kabla ya kuendelea, naomba watazamaji wa Akaniwa 4 TV wapende kukufahamu, utoe utambulisho kwa maana ya wewe na familia yako kwa ujumla. Karibu sana shemeji.
Asante. Mimi kwa sasa nimebatizwa jina naitwa Mjane, lakini jina ninaitwa Elizabeth Jeremiah Ongolo, ndio jina ambalo nilikuwa nikilitumia siku zote toka tumeoana. Kwa hiyo mimi sasa ni mjane, na ni mjane ambaye nimeachwa hivi majuzi. Leo ni mwezi mmoja toka mume wangu amefariki dunia au amelala usingizi wa mauti. Kwa hiyo ni siku ambayo pia bado tuna majonzi ndani yetu, lakini pia ni siku ambayo ninaikumbuka vizuri kwangu, maana ndio siku ambayo mauti yalimkuta katika hospitali ya Moi. Kwa hiyo binafsi bado nina majonzi, bado nina majonzi. Na mimi ni mjane, lakini ni mjane pia ambaye niliachiwa watoto, na nina watoto wanne ambao marehemu ameniachia. Hao watoto wanne, ninaye binti yangu mkubwa ambaye kwa sasa ndio yuko hapa nyumbani, au wengine wameenda shule. Huyu binti mkubwa ndio tuko naye kwa sasa, na yeye bahati nzuri anajiandaa kwenda chuo. Labda yeye kwa vile pia yuko karibu hapa ninaweza nikamuita.
Yeah, tunaweza tukamuita na akaja. Ya, tumuite shemeji na yeye aje aongee kidogo tusikie anasemaje.
Sawa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Fina au Delphine.
Fina. Fina. Njoo. Watazamaji wa
Kwa jina naitwa Delphine Jeremiah Ongolo ambaye ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya Jeremiah Dismas Ongolo. Mimi kwa upande wangu, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu sana kwa kutupatia uzima. Lakini pia ningependa kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ameruhusu yaweze kutokea katika maisha yetu, kwa sababu kila mmoja anajua kwamba atakufa. Na sasa hatuna haja ya kulalamika na kukufuru na kusahau kufanya mambo mengine, ila tu tunamshukuru Mungu. Sasa mimi ningependa kushukuru, lakini pia ningependa kuwashukuru Akaniwa 4 TV kwa kututembelea nyumbani. Tunashukuru sana, tumepata faraja, lakini tunawaomba muendelee kutuombea sana. Kwa upande wangu mimi ni mzaliwa wa kwanza na ndo ninaelekea chuo kikuu. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ninakwenda chuo na nina uhakika kwa sababu mambo yote ambayo nilikuwa nimepanga kuyafanikisha ili kwenda chuo yameshafanikiwa mpaka hapa. Ninamshukuru Mungu. Na sasa ninakaribia kuondoka, nitawaacha wadogo zangu, nitamwacha pia mama yangu mzazi, wote Tuwaombee na tuendelee kushirikiana nao, wala tusiweze kuwaacha. Ninachosema ni asante sana na ninamshukuru Mungu kwa yote.
Asante sana. Na labda mtazamaji wa Akaniwa 04 TV angependa kutambua unaenda chuo kikuu, chuo gani unachoenda Fina?
Ninakwenda chuo cha Ardhi University, kipo Dar es Salaam.
Sawa.
Ndiyo.
Okay, wapenzi watazamaji wa Akaniwa 04 TV, binti huyu wa kwanza kutoka katika familia ya marehemu Jeremiah Ongolo tumemsikia na sasa anajiandaa kwa ajili ya kwenda chuo. Tumwombee sana katika kipindi cha chuo. Basi kwa niaba ya Akaniwa 04 TV tunakushukuru sana Fina, na Mungu aendelee kuwa nawe katika safari yako.
Nataka nijue shemeji,
Kama Mungu alivyotuahidi katika kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 5 kwamba yeye ni mwamuzi wa wajane. Wewe ahadi hii kwako unaionaje?
Hii ahadi kwangu inanifariji na inanitia moyo pia, kwa sababu katika dunia tunayoishi kuna changamoto nyingi, na kulikuwa na vilio vya wajane toka nyakati za Biblia, toka nyakati za Agano la Kale. Kwa hiyo Mungu aliona namna wajane walivyokuwa wakitendewa, walikuwa wanaonewa, wakati mwingine wananyang'anywa ardhi zao, mali walizokuwa nazo wananyang'anywa. Kwa hiyo vilio vya wajane vilianza zamani, na kwa vile vilianza zamani, huyu Mungu alikuwa anaona toka mwanzo. Na katika taifa lake mara nyingi alilionya taifa wasije wakaonea wajane wala wasije wakaonea yatima, maana kilio chao wanapomlilia Mungu, Mungu anakisikia. Na Mungu kujitambulisha yeye kama mwamuzi wa wajane na baba wa yatima, hii inaendelea kunitia faraja, maana ninajua toka mwanzo Mungu ameshughulika na wajane na ameshughulika na yatima. Hata katika nyakati za Biblia tumeona wajane wengi waliachwa, lakini Mungu hakuwaacha. Mungu aliendelea kuwapigania na maisha yao yaliendelea. Na hata sasa anavyoendelea kutuahidi katika neno lake katika hiyo Zaburi 60 na bado inaendelea kunitia moyo ya kwamba bado yupo kwa ajili yangu.
Asante shemeji.
Yuko kwa ajili yangu na yuko kwa ajili ya watoto wangu pia. Kwa vile baba ameondoka, yeye ataendelea kuwa baba yangu.
Amina. Amina. Asante shemeji kwa jibu zuri. Labda nataka nifahamu kingine. Kipindi mme wako ambaye sasa ni marehemu yupo hai, yeye ndo alikuwa kichwa cha familia. Sasa kwa sababu wewe ndio msaidizi wake, ndio wewe umebaki kuwa kichwa. Sasa unamwahidi nini Mungu katika kuiongoza familia yako kwa njia ya mafundisho na kuendelea kusimama katika njia iliyo ya kumjua Mungu kama mwokozi wa maisha yao?
Ninashukuru shemeji. Kama tunavyojua siku zote baba ndiye kuhani wa nyumba na baba pia ndiye familia ndiye kichwa cha familia. Kwa vile sasa ameondoka, majukumu haya yote yanabaki juu yangu. Kama mama wa Kiadventista sitaisahau njia ya kweli. Na kwa vile mume wangu pia, hii ndiyo safari ambayo mara zote tulikuwa tukishirikiana katika kuwalea watoto wetu katika njia ya kumjua Mungu, na hilo ndio nimekuwa pia nikiwasisitiza watoto wangu. Kwa mimi kama mama ambaye nitakuwa mama, lakini ndiyo majukumu yote yamebaki juu yangu, pia nitakuwa nimeshika na kofia ya baba. Ni lazima tu bado nikae kwenye mstari. Kwanza watoto wangu wenyewe wanione mimi ni mcha Mungu ili waendelee kujifunza kutoka kwangu. Nitakapokuwa nimemwacha Mungu na kukengeuka, nitakuwa nimewapoteza. Lakini mimi mwenyewe ninaendelea kumwomba Mungu ili niendelee kukaa kwenye mstari unaostahili, ili hata ninapoendelea kuwafundisha watoto wangu na kuwaelekeza kwa huyu Mungu, waendelee kumjua Mungu zaidi na zaidi katika maisha yao. Na ndicho ninachoendelea kufanya. Hata pamoja na kwamba baba ametuacha, lakini watoto wangu bado ninawaelekeza kwa Mungu.
Bado tunafanya maombi ya asubuhi na jioni, tunayafanya tena saa 12 tunaamka wote tunafanya ibada ya familia, na mimi ninaamka hapo kabla, ninasoma, ninaomba. Kwa hiyo bado majukumu haya yako juu yangu, sitaweza kuyakwepa kwa namna yoyote, nitaendelea kuyafanya kwa kadri Mungu atakavyoendelea kuniwezesha.
Amina. Swali lingine shemeji, nitaka nijue wewe kama mtumishi shambani mwa Bwana, ikumbukwe wewe ni mwalimu, lakini bado wewe ni mwimbaji, lakini bado Mungu anakutumia kwa namna ya pekee sana. Sasa umejipangaje kukamilisha kazi ya Bwana kwa zamu yako?
Nashukuru mtangazaji kwa kujua majukumu haya yote pamoja na kwamba ni mjane sasa ambaye ninatakiwa pia niingie kwenye utafutaji zaidi. Bado nilisema ahadi yangu kwa Mungu itabaki pale pale. Nafikiri hata katika siku ile ya mazishi ya mume wangu nilisema kwamba nina deni na Mungu. Nilisema hivyo kwa sababu mume wangu mwenyewe alitamani tuendelee kumtumikia Mungu kwa nguvu zetu, kwa mali na vyote tulivyo navyo. Kwa hiyo kwa talanta ambazo Mungu ameweka ndani yangu ya uimbaji, ninamwahidi Mungu kwamba sitaweza kuacha kuimba kwaya.
Amina.
Nitaendelea kumtumikia kwa talanta, maana iko ndani yangu. Na hii ya ualimu bado nitaendelea kuwa mwalimu. Nitakuwa mwalimu wa darasa la watu wakubwa, nitakuwa mwalimu kwa watoto adventurer, nitaendelea kufanya hivyo. Bado kazi zote za kanisa nitakazohitajika kuzifanya bado nitazifanya, na bado nitabaki kuwa mama kwa watoto wangu, na bado nitaendeleza na shughuli zote za kutafuta uchumi, kuendeleza uchumi wa familia na watoto wangu waendelee kuishi.
Okay. Asante sana. Labda swali la mwisho sasa shemeji, kwa watazamaji wanaotufuatilia katika kipindi hiki, watazamaji wa Akaniwa 04 TV, unawashauri nini? Kuna watu mbalimbali wenye changamoto nyingi za maisha wakiwemo wajane, na wewe kama mjane wa sasa waliokata tamaa baada ya kupoteza wapenzi wao, wenzi wao, ndugu zao, unawashauri nini?
Asante mtangazaji wa 04 TV. Ninashukuru na ninapenda niwatie moyo. Japo sijawa mzoefu kwenye hali ya ujane, ninajua kuna changamoto nyingi ambazo hata mimi nitazifesi hapo baadaye. Lakini kitu ambacho leo ninatamani niweze kuwatia moyo wenzangu ni waendelee kumshikilia Mungu, waendelee kujitegemeza kwa Mungu. Nikikumbuka mimi nikiwa mdogo nilikariri Zaburi 27 mstari wa kwanza mpaka wa 6 inayosema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia nile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa. Kwa hiyo fungu hili nililikariri nikiwa mtoto wa miaka 7, lakini mara zote inaendelea kunitia nguvu kwamba nina nini cha kuogopa katika dunia hii ikiwa Mungu yuko upande wangu, na ikiwa ameruhusu yeye mwenyewe Jeremia alale, si alijua ya kwamba nitamudu hayo maisha? Kwa hiyo ninawatia wajane, hata kama wameachwa, Mungu aliyeruhusu hao waume zao waweze kulala usingizi wa mauti, Mungu huyu huyu waendelee kumtegemea, hawezi kuwaacha. Ni pale sisi tunapoamua kumgeuzia Mungu kisogo na kumwacha, ndipo sasa Mungu anatuacha katika njia zetu tulizoamua kwenda nazo. Lakini tukiendelea kukaa katika mstari, tukaendelea kumtegemea Mungu, Mungu hamuachi mjane. Kwa hiyo nawatia moyo, wasikate tamaa. Mungu yuko upande wetu, wajane wote. Na sasa hivi wajane wanaongezeka kila kunapoitwa leo. Kwa hiyo hata wewe unayedhani ya kwamba siku moja utakuwa mjane, unaweza ukajikuta katika hali ya ujane ambayo hukutegemea wala hukupanga. Kwa hiyo niwatie moyo, tuendelee kumtegemea Mungu kila siku itwapo leo, tusimwache Mungu katika maisha yetu, na ndipo Mungu ataendelea kuwa Mungu kwetu kama wajane Na watoto wetu kama yatima ataendelea kuwategemeza, na watoto wetu atawafikisha mahali, maana amesema atawafundisha watoto wetu, watafundishwa na Bwana Mungu. Atafikia mahali atawaelekeza na watafikia hata yale malengo waliojiwekea. Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Akaniwa 04 TV. Leo tulikuwa mguu kwa mguu mpaka nyumbani kwa marehemu Jeremiah Ongolo. Tumefanikiwa kuongea na mke wake ambaye sasa ni mjane, lakini tumefanikiwa kuongea na binti yake kwa maana ya binti yake wa kwanza. Na leo ni kumbukumbu ya siku 30 baada ya kumpoteza mpendwa wetu Jeremiah Ongolo, mwimbaji wa Njiro kutoka Arusha, lakini vile vile mwimbaji aliyekuwa mwimbaji wa kwaya Shamaliwa.